Na watazamaji, mipango ya serikali ya Kenya Kwanza kutafuta na kuandaa umati ambao utakuja kumpokelea William Samoei Ruto vizuri na kumshangilia kule Mlima Kenya, hiyo mipango yao ni kama haijafaulu, kwa sababu kile ambacho tunakishuhudia ground sasa hivi kule Laikipia ni kwamba wananchi wamemkataa William Samoei Ruto. Hata wengine hawajaweza kuhudhuria, yani ni kama hawatambui uwepo wa William Samoei Ruto kwenye hizi ziara zake za maendeleo kule Mlima Kenya. Watu wa Mlima Kenya wamechoshwa na uongo za William Samoei Ruto. Na hata ukiweza kuangalia kwa undani katika hizi mikutano za William Samoei Ruto, utaona ya kwamba maofisa wa polisi ndio wengi kuliko wale wananchi ambao wamehudhuria hizi mikutano za William Samoei Ruto. Na hata wananchi wanaendelea na shughuli zao, na hata wale ambao wako pale wanaonekana wameboeka, hawana mood, yani hawafurahishwi kabisa na hizi uongo za William Samoei Ruto. Wananchi wanajua kabisa William Samoei Ruto ameenda pale kuwapatia uongo na yale mambo ya kawaida tu ambayo William Samoei Ruto amekuwa akiwaahidi wananchi sehemu zingine bila kuyatimiza. Ni aibu sana kwa William Samoei Ruto, watazamaji wangu, siku ya leo, yale mambo ambayo anakumbana nayo hapa Mlima Kenya. Alikuwa ameonywa na aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua kuhusiana na vile ambavyo watu wa Mlima Kenya hawamtaki na hawampendi, na kwa hivyo itakuwa ni vigumu sana kwake yeye kukubalika tena hapa Mlima Kenya. Watazamaji, kuna huu ujumbe ningependa kuwaekea kutoka kwa William Samoei Ruto. Alizungumza hapo jana akiwa kwenye mahojiano na wanahabari, na aliweza kuelezea kwa kiundani ni nini ambacho kilisababisha utengano kati yake na aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ni nini kilikuwa chanzo cha wao kuzozana, ikafikia kiwango ya kwamba yeye akaamua huyu Rigathi Gachagua afanyiwe impeachment na kuondolewa ndani ya serikali. Licha anakuwa alijitetea na kusema ya kwamba yeye hakuhusika kwenye ile impeachment, lakini kumbuka yeye ndio alimtafutia huyu Rigathi Gachagua kazi, na pia alikuwa na uwezo wa kusimamisha mtu yoyote ambaye alikuwa ananena kinyume na naibu wake, lakini kimya chake mpaka dakika ya mwisho, licha ya kwamba alikuwa anajua kile ambacho kinaendelea, na pia alichangia kwenye impeachment ya Rigathi Gachagua. Na sasa matokeo yake ndio haya tunayashuhudia sasa hivi katika hii ziara yake ya maendeleo kule Mlima Kenya. Wananchi hawataki kujitokeza kwa mikutano zake, wananchi wakijitokeza wanamheko, wanamfurusha, yani anakumbana na aibu sana, na hatujui kana kwamba hii ziara yake ya siku 5 kule Mlima Kenya ataikamilisha na furaha na kikamilifu. Hebu sikizeni ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto, watazamaji, alafu tutaendelea.
Malizie. So I just want you to understand, because ni vizuri watu wa Kenya wanielewe. So wabunge wakaanza vita kwa sababu wameambiwa wasipopiga magoti, nasikia, wataenda nyumbani. So ikafika mahali hapo sasa nikaelezana na huyu bwana, sasa my friend, please punguza vita na hawa watu wote. Sasa ikanifikia mimi sasa, oh, unajua mimi naweza kukufanya one term president usipofanya hii, usipofanya hii, usipofanya hii, nahitaji bilioni 10. Wewe unajua bilioni 10, Bwana Waweru?
Labda zilikuwa za nini, rais?
Bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya mlimani, nikupangie siasa, sijui nifanye nini. Mimi nikaona hapa nikamwambia I will not do it. Na wacha nimalize. So nikamwambia hii haiwezekani. Na kama ni kuwa one term ni sawa, hakuna problem. Kama wewe ndio kuamua nani atakuwa one term, nani atakuwa sijui how many terms, nilikuwa nafikiri ni wananchi wa Kenya na Mungu. Kama ni wewe sasa amua vile unataka. Unasikia my friends? So wabunge wakaanza vita. And hata wabunge marafiki wa Rigathi watakuambia mara mbili niliita wabunge nikamwambia, sikizeni, hatukuchaguliwa kuja kupigana, tulichaguliwa kuja kufanyia Wakenya kazi. Wachana na mambo ya impeachment. Mara ngapi? Mara mbili.
Mara ya tatu nilikuwa nimeenda UN, nikaitisha mkutano kwa sababu nilikuwa nimeona wameanza tena maneno ya impeachment. Nikaitisha mkutano, nikawaambia wabunge, kujeni tufanye mkutano. Wabunge wakakataa kuja mkutano, wakasema wewe umetuzoea, ulitukataza mara ya kwanza, ukatukataza mara ya pili, sasa utaamua either tutaendelea na tukuulizi, atuulizi kura yako, kura yako haihitajiki bunge, sisi tutafanya vile tunavyojua tutafanya, hiyo ingine wachana na sisi. They never came for the meeting. My friends, I tried. In fact, kama ni kuokoa, nilimsaidia wakati wa bunge wa ile bunge ya mbeleni, wakati walimkataa, mimi ndio nilimkubali. Wakati wamejaribu kumfanya impeachment ya kwanza, mimi ndio nimezuia. Impeachment ya pili, mimi ndio nimezuia. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi, kwani Wakenya walinichagua mimi niende nifanyie kazi mtu mmoja ama nifanye kazi ya Wakenya wote?
Mheshimiwa Rais.
So, I mean, tafadhali mambo ya hiyo tufunge hiyo chapter.
Wacha swali moja tu labda, sababu ulikuwa naibu wa rais, ulikuwa
Tufunge hiyo chapter kwa sababu wacha niwaambie, Kenya hii
Hawa advisors wa William Samoei Ruto wangekuwa wanamwambia ukweli wa mambo na vile ambavyo wananchi wanatoa maoni yao kuhusiana na uongozi wake. Asilimia kubwa ya wananchi sasa hivi, sio watu wa Mlima Kenya peke yake, wanahisi ya kwamba William Samoei Ruto ni kama amefeli kuiongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo inastahili. Kila mahali sasa hivi, kwenye mikutano, kwenye masherehe, kwenye maharusi, hata ndani ya club unapata tu wananchi wanaimba wakisema ya kwamba Ruto must go. William Samoei Ruto ndiyo kiongozi ambaye amekuja kuchukiwa sasa hivi katika historia ya kisiasa hapa nchini Kenya. William Samoei Ruto ndio anaonekana kuchukiwa na wananchi kwa vile ambavyo kitu cha kwanza yeye ajali maslahi ya mwananchi wa kawaida, bali anajali wale viongozi wakubwa ambao wako karibu na yeye na wale ambao wanakubaliana kufanya kazi na yeye. Lakini kwa wananchi wa kawaida, watazamaji wangu, sisi ndio tunazidi kuumia kila uchao. Hivi majuzi kila mbunge aliongezewa kiwango fulani cha pesa zaidi ya 300,000. Kila mbunge ameongezewa katika mshahara wake, na hizo pesa ndiposa ziweze kupatikana, watazamaji wangu, kumbuka ni sisi wananchi tutatozwa ushuru zaidi ili tuweze kupata pesa za kuwalipa wale wabunge. Yaani hiki ni kipindi ambapo nchi ya Kenya inapitia kipindi kigumu na inastahili kuimarisha uchumi wake, lakini bado unaona William Samoei Ruto anataka kuwaongezea hawa wabunge mshahara ambao utatoka kwenye mifuko ya wananchi. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji, ningependa kuwaomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.